Leo nitakuwa tofauti kidogo, si sawa na jana, leo, hata juzi. Wow, love, mapenzi. Katika kuongelea swala zima la mapenzi ni vigumu kujua maana halisi ya mapenzi, kwa sababu neno mapenzi linatafsiriwa kwa mtu mwenyewe anavyoona ama kutendewa ama anavyoyaishi hayo mapenzi. Mfano, leo nilijaribu kupita katika blogo kubwa inayounganisha watu kushare mawazo yao, yaani naiongelea Jamii Forums. Nikasoma na nikaona mawazo mengi ya watu. Kila mmoja akasema ya kwake, huyu akasema hivi, yule akasema vile. Yote hiyo ni kuelezea hisia zao juu ya mapenzi walionayo kwa wakati huo ama wakati uliopita. Wapo waliosema mapenzi ni hisia baina ya mtu na mtu, ama mtu na kitu, ama mtu na hali. Hisia hizo huongozwa na nguvu zisizoonekana kwa macho ambazo huvuta ama huvutana na kukamilisha jambo ambalo mhusika hutulizwa ama kupendezwa nalo. Labda kwa tafsiri isiyo sahihi, wengi wanatafsiri mapenzi kama tendo la kujamiana baina ya viumbe hai hasa binadamu. Hapana, hii siyo tafsiri sahihi ya neno mapenzi. Mmoja wa wajumbe akaongea kwa mapana zaidi, yeye akasema, ikiwa unatulizwa na hali ya hewa nzuri ya beach, basi una mapenzi na hali ya hewa. Ikiwa unatulizwa na kufurahia kucheza drafti, mpira wa miguu, basketball, kuogelea, kukimbia jogging, basi una mapenzi na mchezo huo. Kwa ufupi ni upendo. Mwingine akaja akasema, mapenzi ni mambo yenye mchanganyiko wa aina yake ambayo yanabadilika mara kwa mara kutokana na mabadiliko ya sayansi ya akili baina ya mwanaume na mwanamke walio karibu kinafsi ama kimwili, au ni ule upendo wa kweli kati ya mwanaume na mwanamke pamoja na kale katunda alikopewa Adam. Mwingine tena akaja akasema kwa kutoa maoni yake, mapenzi ni ubinafsi tu wa hisia za watu wawili tofauti, ikiwa na maana kwamba kila mmoja atafanya kitu kwa mwenzake akitegemea na yeye kulipwa kwa mazuri hayo aliyoyafanya. Na ukitaka kujua mapenzi ni ubinafsi, mwandikie unayempenda ujumbe, asipokujibu basi roho yako itauma sana, au akikujibu tofauti na hisia zako zilivyotaka, utajisikia vibaya sana. Na ndipo hapo sasa tunasema ubinafsi. Kwa nini unategemea mazuri kwa mwenzako? Naye akafupisha akasema, mapenzi ni ubinafsi, kila mmoja anataka kupata kitu kwa mwenzake. Nami nikamalizia kwa kusema, mapenzi ni neno la Kiswahili linalojumuisha idadi kadhaa ya hisia kuanzia mahaba, pendo hadi upendo wa kimungu. Lakini kwa ujumla mapenzi ni ile hali ambayo watu wawili wanaingia katika mahusiano ambayo yanabeba mambo mengi ikiwemo uvumilivu na kuchukuliana katika mambo yote yanayohusu maisha kwa ujumla, ikiwemo hekima, busara, upendo, uwazi, heshima na uvumilivu. Tukisema hekima ni hali bora ya mtu katika kutambua ukweli wa binadamu, vitu, matukio na mazingira mbalimbali, hata kuchagua vizuri la kufanya kwa umpendaye. Lakini busara ni hali ya kutengeneza uelewano na kuondoa tofauti aidha ya kimaneno au ya kimatendo. Pia upendo ni hali ya kutengeneza imani imara na sawia baina yenu wawili ili kusiwe na mafarakano. Na uwazi ni hali ya kusomana na kufahamiana kimoyo, kimwili na kifikra baina ya watu hawa wawili. Lakini heshima ni kitu anachopewa mtu kama alama ya kuthaminiwa kwake, au kwa maana nyingine ni thamani ya utu, utukufu au daraja. Na mwisho kabisa ni uvumilivu. Katika mapenzi ni swala la msingi sana, kwani kama nilivyotangulia kusema kuwa Mapenzi ni kama safari ambayo ina mambo mengi ndani yake ikiwemo mateso na mabadiliko mbalimbali. Kwa hiyo bila uvumilivu ni kazi bure. Mwisho wa kunukuu kwa wajumbe wote walioongelea kuhusu mapenzi. Ila kwa leo sina mengi zaidi ya kusema tupendane na kuchukuliana kama wapenzi, tudumu katika upendo siku zote.